Hapa tulikuwa Lupaso leo. Kwa hiyo wale wa kusini wenyewe wanaelewa. Wache mdomo mdomo, wache kulingalinga na ndio hiyo ilikuwa pasi machonjoneke.
Mnanyamazisha watu.
Kwa kweli nimefarijika, nimeenjoy, nimefurahi sana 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 sana. Leo kwa mara ya kwanza tumepiga pasi milioni 100.
Bwana wewe, zimefika.
Kwa mara ya kwanza tumepiga pasi milioni 100. Ball position milioni 1 kwa 10. Nimeenjoy, nimefurahi.
Milioni 1 kwa 10.
Kwa kweli nikiwa kama
Sasa kama mlikuwa mnacheza wenyewe.
imefikia hatua mpaka wanataka kupigana wenyewe kwa wenyewe.
Kweli kweli kweli.
Hadi wanafuata kipa, wewe mbona huji kufunga mbele unafanya masiara?
Walikuwa wanaulizana kumbe.
Wenyewe kwa wenyewe, wewe mbona ndio kumsaidia kipa kudaka? Sasa wewe kiungo kadake vipi?
Mtihani huo.
Kocha wao nao anataka naye avae jezi ingie katikati, ilikuwa hatari kaka leo.
Kumbe walikuwa watia aibu.
Alalalala, ukisikia Simba bro, tuliamua, yani Simba sisi tunapotaka jambo letu tukimtanguliza Mungu wetu Muumba mbingu na nchi, ndio hayo yaliyotokea kakaangu. Kwa hiyo namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu Muumba mbingu na nchi, namshukuru mno.
Kwenye hiki kilichopatikana.
Kaka, huwezi kuamini, mimi nilikuwa nakwambia ni chama, chama, dawa, dawa. Amesababisha nimeshindwa kula biriani.
Tena kwa nikuulize bwana, mbona umeshika hii? Hii tamu saa ngapi?
Njaa sina.
Imekata.
Sasa burudani ya chama ile, hiyo njaa unaisikia wapi?
Asa ungekula kabla ya burudani.
Biriani nimechukua kwa dadangu Fetete hii. Nimeshindwa kula kaka biriani hapa na matunda nimeletewa na ndugu zangu wa Zanzibar kina Jabu Hamisi.
Toka saa ngapi?
Nimeshindwa kula.
Toka saa ngapi?
Sina njaa, sijisikii lolote, yani nashangaa hii si unapeleka wapi?
Na una wasiwasi.
Ulichukua saa ngapi ile biliani?
Sisikii njaa aina yote kaka bro. Simba hii kwa kweli nimefarijika mno. Wachezaji wangu leo, ile slogan yangu ya kusema Simba sio kuku na Simba nyatiwi leo ndio imeonyesha. Wachezaji wangu leo walimvaa ule mnyama Simba wote, yani ule mnyama Simba. Leo Horoya sio timu ya kubeza.
Lakini
Wanaojua sana.
Katika klabu bingwa ni timu gani ambayo ishapigwa wiki?
Wanaojua jamaa. Hayupo.
Kule waliofeli nani kapigwa wiki? Bro, napokuambia ni Simba ni timu moja hatari, msifanye masiala, ndo haya.
Wanaifahamu.
Tunakokwendea huko mbele ya safari, si nusu finali, finali.
huko kwenye robo robo huko.
Wanaifahamu.
Iko siku katika mashindano makubwa makubwa haya. Tuliwafunga wale ndugu zetu wale urekebishaji wa tabia prison, watu walikuwa wanawabeza. Haya, hawa wanacheza klabu bingwa wamekula za kutosha.
Saba.
Wiki moja.
Waseme tena.
Nachowaambia wana Simba wenzangu, mshikamano tulioonyesha katika mechi hii na dua zetu na sala zetu, tuendeleze mshikamano huu mbele ya safari. Finali mimi naiona kweupe.
Mnyama yule
Ndio maana yake. Sasa pira hili, pira hili.
Tena
Hivyo pira hili wewe kwa mfano unataka kuniambia Bayani hapa anatoka?
Bayern Munich.
Kwa pira hili Bayani anatoka? Wewe si wanasema si wana yule Mane, wale wana Mane. Si Msenegali. Sisi mbona tunasako na si Msenegali?
Na wote wao kwenye timu moja.
Kaka, hii Simba sina cha kusema isipokuwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu wangu, Muumba mbingu na nchi, amenifurahisha na enjoy nikiwa kama Balozi Grant pasi na shaka yote. Sasa hivi hapa nafanya mpango, Mungu akijalia nikiwa kama Balozi wa Grant naweza kwenda Morocco, nitapanda na mimi aeroplane.
Morocco.
Sasa pira kama hili unashindwaje kuondoka?
Kumshuhudia Casablanca. Wewe ndio ukashuhudie tu kule. Unajua kule utakuwa huna pressure, unamwagilia moyo.
Kaka? Yule anaoleta hela za mama zile sijui milioni ngapi, goli ngapi, goli ngapi.
Msemaji Gerson Msigwa. Leo alipiga simu.
Nasikia ngoma imeondoka, ameenda kuongeza hela kwa masiala leo fanya.
We. Wale wale machache.
Hela ziliisha mwanangu. Tano tu wale. Hela ziliisha. Hela ziliisha.
Kwa staili mama atagairi.
Wakaenda kuzichukua tena.
Atakaili.
Mama tunaona vinaisha vya wananchi.
Ama sisi mama tunamtendea haki. Hatuchukui hela kwa kutoa sare ya 1-1 2-1. Yaani 1-1 2-2, 3-3, hapana. Tunakufunga ndo tunachukua hela ya mama, tunachukua hela ya mama yani kihaki, haki bini haki.
Mama yule. Sasa wewe pasi milioni kule robo finali nyie, hizi salamu za wiki wiki hizi mnampa nani?
Sisi ya mashindano je, wote tunacheza klabu bingwa, wote ni wakubwa wenzetu.
Sawa sawa.
Ukijipindua ukileta dharau kwa Simba Sports kisa laje eti alitufunga goli 3 wale Waarabu wenzetu wale.
Unanyooshwa. Wakaona hii. Ndio kumbe mko ukanda mmoja.
Sasa wale wakaja kichwa kichwa wakajiondoa yale yale.
Yale yale mchekea.
Hao wameingia leo mtumbwa wa vibwengo.
Kimewakuta.
Ndio maana yake namshukuru sana Mwenyezi Mungu kakaangu. Bila kumshukuru Mungu kwa kweli nitakuwa mnafiki. Mungu ndo katuwezesha mpaka tunatoka leo tunafurahi namna hii. Mungu kwa kweli namshukuru, cha kumpa sina bali ni kuendelea kumjua kama yeye yupo, na leo ndo Jamaa zangu nafikiri kesho kutwa wanafunga. Leo ndo vunja jungu.
Ah, leo watu kwa juku eh?
Ndo vunja jungu.
Bana.
Sasa leo kuna mtu anayelala na mama kwa kupitia ule Mwesigwa. Na imani Jumatatu ofu.
Jumatatu itakuwa off.
Sio siku ya kazi.
Jumatatu hiyo.
Sasa unaenda kazini kufanya hivyo. Kuna timu gani ya Tanzania ishawahi kufika robo finali?
Bana, hebu mzungumze yule mtaalamu wa kulipua mabomu ule.
Zaidi ya Simba Sports.
Leo kati ya mbili leo. Mamba Putin.
Yule achana naye, hata wajina wake naye si ameshtakiwa nasikia. Lakini baada ya shughuli ya leo kule nasikia wale jamaa waliomshtaki wanasema kesi yenyewe wanataka ifutilie mbali.
Hamwezi.
Ndio waje na leta burudani.
Kashindikana.
Mtu acheke ulifanya maseka acheka mara moja tu.
Wakacheka.
Kwenye ile goli la mzungu mpaka leo hajacheka, mpaka leo hajacheka.
Basi mpaka leo hajawahi kucheka.
Anakuchezea alafu wewe hata hana habari na wewe.
Unajua mwenyewe huko.
Utafikiri kama yeye ndio umemchezea alafu yule ndio Putin bro.
Neno lako la mwisho pasi milioni.
Anatuambia wana Simba dua na sala ndio kila kitu. Nyoka bebi kwenye tenga na tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.
Hivi eh?
Ndio maana.
Hivi yule Mamelodi hamna
Wale wa makonde wenzetu watusumbue.
amsumbuani wewe.
Hawa makonde wenzetu.
Mnajuana.
Si ulimuona nani CEO wetu alikuwepo kule?
Niliona.
Wanajuana wale sana sana, ndio walikuwa wanambeba bwana, tukikutana bwana Lupaso pale kidogo.
Mpunguze zisiwe nyingi.
Punguzeni nani. Wanatujua hapa nani tulimwacha hapa. Timu ya South Africa nani tulimwacha?
Raja peke yake. Ah, hamna. Hakuna.
Sisi ndo Simba bro, wale kwao tumbua mkali si unajua kwao eh?
Shukrani sana pasi milioni.
Pamoja pamoja, namshukuru sana Mwenyezi
Asante, mesha hiyo.
Ule sasa.